MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Na kuchukua mpaka Septemba 17 kwenye page yako ya IG Instagram, ambapo of course ulienda pale ukaandika caption ambayo leo tutaijadili hapa. Ukasema ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. It's like hii inaonekana ni kama diss au ni kama unaelezea kuna wasanii wanaweza kuwa wanatoa ngoma 10 kwa mwezi, lakini ukitoa ngoma yako moja tu ndo sawa sawa na wao wametoa 10. Ilitokana na nini?
Unajua kuna muda usisubiri kusifiwa ukifa. Jisifie angali uko hai.
I like that.
Usisubiri pia kusifiwa na mtu.
I buy that.
Like jikubali kwanza. Unajua usipojikubali na watu hawatokukubali, ndivyo watakapokupokea.
Yeah.
And mimi nimeongelea kwa upande wangu that hiyo inaonyesha jinsi gani najikubali na nakubali na mazingira yangu ya muziki.
Oh yeah. Oh yeah.
As you can see, sidhani kama Ruby unaweza ukamweka kwenye ushindani. Nimefanyiwa hivyo miaka nenda rudi, lakini sijawahi kujua mshindi ni nani. Unajua? Lakini mimi ukiniweka kwenye ushindani utakuwa unanikosea na unajikosea wewe pia, kwa sababu ndo mambo yenyewe ndo hayo. Na ngoma 1 kwa 10. Moja kwa mwaka.
Hauna kabisa, unaona hamna ushindani.
Kwa nini unishindanishe? Yaani naona hakuna ushindani. We don't need to fight.
Oh yeah.
Unajua?
Oh yeah.
Hatuhitaji kushindana. Kwa hiyo ni kujiproud ni kitu ambacho mtu yote anaweza akafanya. Kujithamini, kujiamini, kujiencourage ni kitu ambacho kinatakiwa kianzie na wewe. Hata kujipenda au kupendwa, unatakiwa uanze kwanza wewe kujipenda.
Oh yeah. Then wengine wanakukubali.
Ndio wengine wanakukubali the way you present your love to them.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kiuhalisia unaiona iko hivi 1 kwa 10.
1 kwa 10. Niko hivyo kiuhalisia. Yaani utakao nishindanishe na huyu utapoteza tu muda.
Oh yeah.
Mtu anikuta niko mbwe nampikia Alia.
Oh yeah.
Na endelea kurekodi ngoma ila hujui kama nina rekodi.
Oh yeah.
Ushaona hivyo.
Oh yeah. Unajua kwa nini pia nimekuuliza hili? Cause mashabiki ukiwapa caption kama hizi kwenye mitandao ya kijamii na page za udaku, story huwa ni kubwa sana. Sometimes watu wanasahau hata kama ni mziki, wanaanza kujadili hivi vitu. Na wakati post imekuja, kulikuwa kuna post baadaye kidogo za wasanii wa kike kwenye game ya Bongo Flava. Kila mtu alikuwa anaandika lake, na nitakwambia. Kulikuwa kuna Zuchu ambaye naye alisema kwamba kwa level ambayo ikafika haoni kama ni fair kuwekwa katika list ya wasanii wa kike, ni bora akashindanishwa na wanaume cause haoni ushindani katika list au katika wasanii wa kike. And then Nandy naye akapost kama kuna dili fulani hivi kubwa kaipata akapiga na nini, alafu akasema, akaandika tu VIP. Maua Sama akaenda naye IG Instagram akaandika kama vile wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure. Alafu location pale ikaandika yuko Lugalo. Yeah. And then akaonekana picha fulani hivi kama yuko gym hivi kama anapasha. Wewe sasa ukaja ukawamaliza. Wakati Nandy kasema yeye ni VIP, wewe ukaandika VVIP.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mafans wanaona ni kama like hii siku mliamua kwamba wewe ongea kukinukisha, wewe ongea, wewe ongea, ongea na mimi naongea vile vile.
Kinukisha. Power of fame.
Oh yeah.
Yes. Unajua sisi watu maarufu tukipost kitu kidogo lazima kijajiwe. Naamini angeposti mtu yuko Tandale huko hatumjui au Kigogo Ruanga huko hatumjui na page yake na followers wawili, isinge trend cause nobody knows that page. Unajua? Na itoshe kusema kwamba sisi tuna impact kubwa na ndio maana vitu vilienda vile, lakini sitaki kuamini kama vitu vilikuwa vile kwa ubaya wa kwetu sisi wasanii.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu kama ukisema ubaya, mimi sina ubaya na mtu, labda utafute.
Oh yeah.
Siwezi kuwaongelea pia kwa nini walifanya vile, ni wao ndio wanajua, na siwezi kuwazuia kuongea. Siwezi kumzuia msanii yote kuongea chochote, kama ambavyo hakuna mtu yote anaweza kanizuia mimi kuongea chochote.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kile kitu wamefanya, none of my business. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Hii siku I think labda ulikuwa unakutana na hizi stories na watu wengine wanaongea, ilikuwaje?
Ilikuwa ni siku nzuri tu, ilikuwa ni kucheka tu, ni kufurahi kwa sababu hakukuwa na big deal behind.
Kufurahi. Oh yeah.
Yeah.
Huwa sometimes moment kama hizi pia huwa mnazifurahia, like ikitokea industry inabidi ichangamke kidogo, sio tu kwenye kuweza kutoa mziki, sometimes mnawaburudisha watu na vitu tofauti.
Tunafurahia ndio, kwa sababu kwa jambo kama hilo inaonyesha kwamba sisi ni watu wenye impact kwenye jamii.
Yeah.
Hasa ni sisi kuamua tunaliletaje.
Oh yeah.
Na itoshe kuwafundisha pia watu kwamba tukiamua kuwaaminisha ujinga tunaweza tukawaaminisha. Ni wao pia kuamua kuchagua kujitambua na maisha yao na position zao.
Oh yeah.
Ushaona? Lakini pia itoshe kuwapa funzo na watu wa media. Ni watu ambao kama tayari ishaonekana kama sisi wasanii tunaleteana vitu, kwa nini media zilikuwa zina push? Je, zipo kwa ajili ya kuchangia ugomvi na kufanya vitu viwe vikubwa ambavyo hawavijui ndani wake? Nini maana ya mtu kuwa mtu wa media? Naamini unatakiwa ufanye kitu professionally. Huwezi kutuletea news ambazo hujazifanyia uchunguzi, huzijui na hujui kwa nini, ila kwanza umeanza na question mark, basi maliza.
Okay.
Umalizi, unaishia na kichwa cha habari.
Oh yeah.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba na watu wa media pia wajue kuangalia nini cha kupeleka na cha kukishupalia, wasije siku wakajikuta wanajishupalia wao wenyewe, ikawa shida.
Oh yeah.
Tujifunze tu kuangalia vitu ambavyo tunavihitaji kuvipa kipaumbele na vitu ambavyo havina maana kupewa vipaumbele.
I like that.
Yes.
Kuna wasanii hapa katikati walikuwa wanafanya muziki wa mapiano, sio wa kike hata wa kiume, na ilionekana ni wave fulani hivi nzuri, labda ya kumpeleka msanii mbali. Na kuna time wewe ulisema uko versatile, unaweza ukafanya aina ya muziki tofauti, you miss jazz though. Amapiano kwako haikuwa kwenye line, haikuwa kwenye plan.
Kwa sababu it was everywhere. So kwa mimi nitafanya kitu cha tofauti what? Like nini? Sio kama siwezi kufanya utofauti, lakini ni kitu ambacho niliona amapiano tayari imeshakuwa kama yebo yebo. Like kila mtu anavaa. Kila mtu anataka kuvaa amapiano. Kila mtu anataka kuvaa amapiano. Guys, kuna jazz. Can you guys do it? Unajua? Kuna jazz music ambayo ni very classic. Ukienda ukimpelekea mzungu mbele muziki wa jazz ukimwandalia hapo, hiyo dawa unaingiza hapo, ni noma, ni life. Unaenda kurekodi amapiano zako hata 100 huko. Kwa hiyo kitu naweza kusema ni kuwa wabunifu. Niliona industry wote wanakimbilia kwenye mapiano. Sasa basi na mimi nifanye kitu cha tofauti. Ndio hapo tunapokuja kwenye ngoma moja kwa 10.
Oh yeah. Kwa 10, yeah?
Kwa 10, yeah.
Oh yeah. Sawa. Ushawahi kumchora mtu yoyote ule tattoo mwilini mwako?
Sijawahi.
Oh yeah. Hujawahi kufuta tattoo yoyote ile mwilini mwako?
Sijawahi.
Oh yeah. Tattoo zako zinakuwa inspired na nini?
Na maisha yangu, na uhalisia wa maisha yangu.
Oh yeah.
Yes.
Just like that.
Just like that.
Kumchora mtu, hiyo line haivukwi.
Haijavukwa bado.
Oh yeah.
Yeah.
Ushawahi kufikiria though, labda kuna mtu ashai ku cross your mind?
Yeah, nishawahi kufikiria.
Oh yeah.
Yeah.
Nini kilikwamisha then?
Kilinikwamisha kuwafanya hivyo. Maybe time haikuwa sahihi. Hivyo.
Oh yeah.
Kila kitu kina wakati.
Sawa, post yako ya Julai 18 again uliposti picha fulani hivi black and white, alafu kama umekunja hivi mikono, na katika hiyo hapa post ukaandika fia vitani usifie mtaani.
Usifie mtaani.
Caption fulani hivi serious kidogo, caption fulani hivi conscious nini, fia vitani usifie mtaani. Hii caption ilikuja vipi? Labda kulikuwa kuna vitu uliviona ukaamua kuandika, na labda leo unaweza uka tell the story.
Naweza nikasema vitu vingine ninaviona vinavyonihusu mimi, vitu vingine ninaviona havinihusu, ni vya kujifunza, kuona na kujifunza.
Yeah.
Lakini ile ni kama pia inspirational quote ambayo inaweza ikamuinspire mtu yoyote akisikia kwamba yo, mimi nakuencourage bro, fia vitani usifie mtaani.
Very true.
Kwa hiyo hii ni kwa watu wote katika maisha yetu. Kila mtu ana vita yake ya maisha, kila mtu ana upambanaji wake. Kwa hiyo wakati unapambana usisahau kufia vitani kuliko kufia mtaani.
Oh yeah.
Yes.
Ni mbaya hiyo.
Ni mbaya.
Hujawahi ku experience, hujawahi kuona like labda mtu anafia mtaani, au na labda nyingine ushawahi kuona mtu akafia vitani, that's why ikaja caption kama hii pia.
Kwa maana ya ule ule usemi wa Kiswahili, unaruka mkojo unakanyaga ndwaya. Kwa hiyo angalia wapi unapotaka kwenda kupambana and how you unajipanga na vita yako. Unaweza ukajibebesha vita ambayo huwezi, kwa hiyo ukajikuta unafia mtaani badala ya kufia vitani. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Wengine walikuwa wanahisi labda kuna vita fulani umekuwa nazo maybe kwenye mziki au kwenye maisha ya kawaida, ndio maana caption kama hii hapa ikaja.
Mimi vita ni Ndio uwanja wangu.
Sehemu ya maisha.
Sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo hakuna kitu kinani surprise kwenye vita.
Oh yeah.
Sana sana tu labda uje na silaha mpya ambayo sijai kuiona, ambapo zote nishaziona.
Oh yeah.
Kwa hiyo vita ni kitu ambacho kipo, na utasikia ukifo tambua mwendo ameumaliza, amepigana sio nini, umepigana nini? Vita.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Kuna siku ulipost picha uko na Barnaba na Ray Jones and then ukaandika meneja wangu wa kwanza na ndo mwandishi wangu wa kwanza Barnaba.
Ni mwandishi wangu wa kwanza. Yeah.
Ulikumbuka nini mpaka hii picha ikaja?
Wao wenyewe wakati tunapiga picha that day, ili happen tu tulikuwa Ikulu, lakini ili happen tulikaa meza moja and then tukapiga picha.
Yeah.
Mimi mwenyewe wakati napiga picha sikuwa nimefikiria ile caption.
Okay.
But wakati nimekaa sasa nimetulia na post, ndo nikaipata caption. Unajua sometimes tunaandika maneno kulingana na picha, kulingana na jambo na tukio na nini na nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo watu ambao Barnaba ni msanii, ndo msanii wa kwanza kuniandikia nyimbo, na Ray Jones ndo meneja yangu wa kwanza ambaye nilienda naye pia Kenya kushoot naye video ya na yule. Kwa hiyo caption imebeba uhalisia na ukweli.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Watu wengi wangetamani kuona labda jina la Ruby lingekuwepo kwenye albamu mpya ya Barnaba LSD, Love Sounds Different. Haikuweza kufanyika, labda mlichekiana vitu vikashindikana.
Siwezi nikazungumzia sana kwa sababu unaweza nikaongea, unajua unapoingia deep kwenye kazi ya mtu, it's not good. Inakuja inaleta tena mitafaruku. Wewe Ommy hapo unaweza ukaniuliza vizuri, lakini kuna mwingine huko akisikia hii exclusive anaidakia afu anaenda anaichakachua, anasahau kwamba sio yeye aliyoihoji ile interview. So what I can say ni story yake yeye tena, sio ambayo sisi tumekaa hapa tumeongea.
Anatengeneza story yake ya kwake yeye mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema Barnaba ni msanii mzuri, ametoa album nzuri. Kwenye masuala ya utendaji, kwa nini mimi sipo siwezi kumjibia, ni yeye.
Oh yeah.
Yes. Ni kizazi sana, labda aliona nitakuwa labda kwenye kitu kingine, au labda aliona sijafit mle, au labda aliona kunifikia labda ilikuwa inampa kazi.
Kizazi sana.
Kwa hiyo it's all good.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka nisikie mtazamo wako kama utapenda kushare though. Inaonekana industry yetu ya muziki wa Bongo Flava hakuna love, hakuna ushirikiano, hakuna support kwa wasanii, kwa wadau, labda kwa media pia. Kama ambavyo inatajwa sana, wa Nigeria wanasapotiana sana, tunasikia sana, na pia inatajwa sana wanapeana nafasi, wanashirikiana, wana move kwa pamoja. Na wengine wanaona hiyo ndio sababu labda mziki wetu kuna time kama unakwama, labda tunakosa kuzalisha wasanii wengine wapya wakubwa wakafika mbali zaidi. Utaanza kukaa unasikia labda majina yale yale, ikitokea labda mmoja na yenyewe ni kwa muda mrefu sana, miaka 3, 4, 5 labda. Lakini ukikaa kwa industry kama ya Nigeria labda utasikia kila baada ya mwaka kuna msanii anatoka mpya, lakini anakuwa haraka na anakuwa mkubwa.
Anakuwa mkubwa, yeah.
Yeah. Mtazamo wako ni nini?
Mimi kwa experience yangu, kwa sababu nikisema sina mtazamo nitakuwa mnafiki, na kwa kuwaokoa pia vizazi vipya vinavyokuja.
Yeah. Yeah.
Mimi napendaga kuwa straight na kuwa mkweli, kwa sababu sio kesho na kesho kutwa mtu aje kusema aliniponza Ruby, nimsikia alinishauri hivi na hivi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni, naweza nikasema yes hatuna love. Lakini I don't judge kwa sababu ubinadamu unajua nao ni kazi. Unaweza ukahisi unamuonyesha mwenzio love, kumbe yeye haipokei kama love. Anaipokea katika maana nyingine. Kwa hiyo ni vizuri tukabakia kule na huku, lakini tusichukiane.
Oh yeah.
Nadhani hilo tu ndio jambo la kujifunza, tujue mipaka yetu na tujue namna ya kufikishiana support zetu fully na sio kwa ubaya.
Oh yeah.
Kwa sababu unaweza ukasema nataka kufanya kazi na msanii mwenzangu, lakini ukakuta kumbe deep down anakuhofia.
Oh yeah.
Labda anawaza kwenda kukuroga pale pale, labda anawaza kwenda kwa mfano mimi naongea from experience, mi kuna wasanii ni vichanga, nimejaribu kuvisupporti lakini ni havijataka kubebeka.
Okay.
Yaani mpaka unakuwa unasema basi sirudii. Na hawa ndio wanaofanya tunashindwa kutoa support kwa wengine pia, iwe ni wakubwa wenzetu au iwe ni wao wadogo. Naweza tu kusema haileti picha nzuri, na wao wanaokuja pia wanatakiwa kujifunza na kujua kwamba all you need kwenye hii industry ni kuwa Na upendo, ni kuwa supportive, ni kuwa straight, na chochote unachokifanya usikifanye kwa kusubiri malipo ya kwamba unaimsupport na kumuonyesha upendo naye akufanyie, kwa sababu disappointments pia zipo.
Yeah. Oh yeah. Zipo, yeah.
Yeah. Expectations zako na za kwangu ni tofauti, na huenda pia zinatofautiana kwenye kufikiana sehemu fulani. Kwa hiyo ni bora ukitenda wema, tenda wema uende zako, usisubiri malipo. Lakini swala la upendo ni swala binafsi la moyo wa mtu, hatuwezi kuforce kuwa na upendo LilOmmy, support sijui nani nani, no. Kwa hiyo ni swala tu la understanding, na upendo ni Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa na hofu ya Mungu, naamini vitu vingine pia utavishinda.
Oh yeah.
Yes.
Nataka nikuulize pia swali hili hapa kama utapenda kushare, cause najua pia mashabiki mara zingine huwa wanapenda like kama ulivyosema kulinganisha, kushindanisha na wengine kuhisi kama kuna tatizo. Inatakiwa uende studio, kuna Maua Sama, kuna Nandy, kuna Zuchu, inabidi uingize vocal au kolabo kati ya hao mmoja wao. Utapiga kolabo ipi?
Mimi nawataka wote. Yeah, sitomwacha hata mmoja. Nawataka wote, VIP, VV nini, wote nawataka.
Oh yeah.
Tukae kwenye ngoma moja. Nadhani nikisema nitamtaka huyu, basi naweza nikasema wote nitawataka, kila mtu kwa wakati wake, lakini nitawataka wote. Kwa sababu nikisema nifanye na huyu peke yake, why not huyu? Hivyo. Na nadhani talent zetu ndo zinazotukutanisha.
Oh yeah.
Na hizi talent tulizonazo hatujajipa. Tumepewa na Mungu. Kwa hiyo ego doesn't matter. Ego is not the solution. Ego sio kila kitu. Tutakufa, tutaacha kila kitu. Na hizi vitu tumepewa vitarudi kwa Mungu. Kwa hiyo tujue namna ya kuvitumia na kuacha mbegu iliyo positive katika hii industry.
Oh yeah.
As long as tunaangaliwa na ni kioo cha jamii.
Yeah.
Tuna makosa yetu kama binadamu, hatujakamilika, lakini as long as Mungu ameendelea kutupa kibali cha kuwa pale, tuwe basi kibali positive, tuwe that light kuliko kuwa, maana sisi Tanzania ni kama tunatolewa sana mfano wa kwamba hatupendani. Yaani kanaona katika nchi zote ni sisi wa Tanzania.
Inakukata.
Inanikata na it is true. Mimi hata sitetei Tanzania. Sitetei hata kidogo. Mimi wanielewe wasinielewe sijawahi kujali. Lakini huu ni ukweli. Napenda sana ukweli. Yaani mimi ninapenda ukweli mpaka unaweza ukanimind.
Oh yeah.
Ukaona huyu tusiende naye sehemu. Atabomoa, ataharibu. Kwa hiyo ni vitu tu vya kujifunza kwetu sote, kuanzia sisi mashabiki, sisi wasanii, mashabiki, watu wa media, kwa sababu ukitukusanya wote tunahitajiana.
Very true.
Yes.
Yeah, I like that. So Tai Chi is out, the video is out, na kama una chochote kile ambacho labda ungependa kushare na mafans ambacho hawafahamu like right now, na kama labda kuna new project inakuja.
Yeah, kitu ambacho ningependa kushare na mashabiki sio tu Tai Chi peke yake, ningependa kushare nao kuhusiana na ujio wa msimu wangu wa burudani.
Yeah. I like that.
Yes. Ndani yake tuna expect kuwa na vitu vingi vizuri. Ndani yake tuna matarajio ya kuja kuanzisha tour zetu.
Wow.
Kwa hiyo tunapokea watu wengine ambao wako tayari kuwa na sisi kwenye hili gurudumu, lakini msimu wa burudani una vitu vingi tayari.
Nice one. Nice one, nice one.
Ila hatu limit watu ambao wanataka kutujoin. Kwa sababu sio tu watendaji, hata mashabiki ni watu ambao wanatufaa katika huu msimu wa burudani.
Nice one.
Ningependa waelewe kwa nini msimu wa burudani. Msimu wa burudani maana yake yani ni burudani itakuwa bumper to bumper. Yani ndo msimu wake. Kwa hiyo watu wawe tu tayari, wakae standby kuweza kupokea msimu wa burudani na vitu vingi. Humu ndani kuna zaidi ya EP.
Okay.
Hii ni kidogo nimetoa exclusive. Yeah, sio mbaya.
Sio mbaya though. Yeah.
Humu ndani kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani natamani niseme lakini nitaua exclusive zangu za baadaye. Leo nitakuwa nakupendelea sana.
No, sema because mashabiki zako wako excited. Na msimu unaanza soon, right?
Ndo yani ushaanza, umeanza na Tai Chi.
It's on.
Yes, umeanza na Tai Chi. Sema tu hatutaki kutumia nguvu watu wasije wakaona kama tunatumia kiki. Tunataka mziki wenyewe au msimu wenyewe uongee.
Okay.
Kwa hiyo watu tu wawe tayari. As I'm talking to you, wakitaka hata ngoma 10 sasa hivi naweza nikawapa.
Una drop.
Yeah, na drop tu.
Okay. Umesema ni zaidi ya EP.
Yeah, ni zaidi ya EP.
I like that.
Yeah, kwa hiyo watu wawe tu tayari kwa msimu wa burudani.
Congratulations, hongera sana.
Asante sana.
Nimependa hiyo move, nimependa hapo nilivyosikia kwamba kutakuwa kuna tour. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri sana. Nimependa pia ngoma ziko za kutosha.
Za kutosha sana. Thanks a lot.
Wish you all the best.
Thank you. Na humo ndani nimeshirikisha watu.
Sawa.
Nimeshirikisha watu.
Hatari.
Yeah. Kwa hiyo watu wakae tayari. Yeah.
Ala, watu wazito humo ndani hao.
Wazito sana.
Hatari sana.
Wazito sana.
I think tutafanya tena, itabidi tufanye tena interview nyingine vitu vitakavyokuwa viko tayari.
Yeah, for vitu vitakuwa viko pale, lakini humo ndani
Yeah, kwa sasa acha tu Save hiyo kwa ajili ya baadaye, right?
Tusave, ngoja kwanza tunywe na maji kabisa.
Unanielewa sasa? Eh bana, mimi nashukuru sana, thanks for your time. Hii imekuwa nzuri sana.
Asante pia kwa muda wako. Mimi mwenyewe nimefurahi.
Imekuwa poa sana. Yeah.
Nimefurahi, you are my favorite presenter.
I really appreciate that.
Yes.
I do appreciate that.
Thank you.
Kizazi. So guys, signing out na Ruby right here.
Kizazi sana.
I mean Lil Ommy the MVP, half man, half amazing, the king of interviews. Usisahau kusubscribe channel hii hapo chini, lakini pia bonyeza ile alama ya kengele ili uwe unapata notification kila mara tukiwa tunaachia videos mpya, interviews kali, na umesikia msimu wa Ruby wa burudani ndio wapo umeshaanza, umesikia kwa mara ya kwanza hapa, right? Usisahau pia kugonga like, kuangusha comment na vile vile kushare videos hizi hapa na zingine kibao kwenye group zako za WhatsApp na mitandao yako ya kijamii. Until next time, holla at your boy.
Hello chuka. Chi.
Let go. Ushindi. Bye.
The Little Omi Podcast. Turn it up.